Wizara yake ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imeweza kuilea hii sekta ya mafunzo katika ngazi katika afya kutoka katika kuwa na wanafunzi 10 mwaka ule wa 63 hadi leo ambao tunaongelea wanafunzi zaidi ya 4400. Kwa hiyo wizara inajisikia fahari sana kuwa sehemu ya huo mwendo kuanzia miaka 60 iliyopita hadi leo ambako chuo hiki sasa kinafundisha wataalamu zaidi ya 4400. Lakini la pili, wizara pia inajisikia fahari kubwa sana kwamba kuna zaidi ya wataalamu 20,000 wamezalishwa katika chuo hiki, wataalamu ambao tayari wako huko na huko wakizipigania afya na ustawi wa Watanzania na hata nje ya Tanzania. Lakini wizara pia inajisikia fahari sana kwamba imekuwa ni sehemu ya tafiti nyingi, tafiti ambazo zimetumika katika kutengeneza sera mwafaka kwa ajili ya maendeleo ya afya ya Watanzania.
Mimi naitwa Polinari Kamwabwa, ni profesa hapa Chuo Kikuu Muhimbili, lakini mimi ni kaimu makamu mkuu wa chuo hiki cha Muhimbili. Baada ya kongamano hili tunaenda kuandika kitabu ambacho kinaeleza hospitali tumetoka wapi, kusudi vizazi vijazo vije vijue kwamba hiki chuo cha Muhimbili kianzaje, kimefanya nini mpaka kufika hapa. Lakini niseme chuo chetu kimeendelea kuwa kupendwa sana kwa mzazi mlezi ambaye mtoto wake amesoma masomo ya physics, chemistry na biology, akitaka kusoma masomo ya afya wote wanataka watoto waje. Nitoe mfano tu, kwa mfano mwaka huu wa 23 wa masomo 23 24 kwenye programu ya masomo ya degree ya udaktari tulikuwa na waombaji wenye vigezo wa kumaliza kidato cha sita karibu 5400, lakini sisi tumechukua tu 210 kutoka 5400. Kwa upande wa ufamasia waombaji wenye vigezo walio karibu 4000 tunachukua 100. Hatu bahati mbaya hatuwezi kuchukua watoto wote, lakini sasa hii inatupa faraja kwamba mitaala yetu, mafunzo yetu bado yanaaminika kwa wananchi, hasa hasa wazazi na walezi. Na sisi tutahakikisha kwamba ile miongozo ambayo tunayo kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, Wizara yetu ya Afya, kuhakikisha kwamba ile miongozo tunaiweka vizuri, kwamba tuendelee kuwa na sifa nzuri na chuo chetu kiendelee kufanya vizuri.
Mi kwa jina naitwa Profesa Projestin Mganyizi, ni alumni wa hiki chuo kikuu cha MUHAS. Kwa ujumla leo tuko hapa katika kuadhimisha miaka 60 ya uwepo wa hiki chuo kikuu cha afya cha MUHAS, na mimi mwenyewe nimekuwa hapa kama miaka 27 hivi. Kwa hiyo nimekuwa katika ngazi mbalimbali hapa, nimehudumia kama mkuu wa idara, nimehudumia kama associate dean na baadaye kama RAS au dini wa ile skuli ya tiba ya hiki chuo. Kwa ujumla chuo hiki kimepiga hatua kubwa toka kilivyoanza mwaka 1963 kikiwa na wanafunzi 10 tu. Sasa hivi kinayo idadi ya wanafunzi zaidi ya 4000. Kwa hiyo ukiangalia tayari kuna maendeleo makubwa sana kwa upande huo. Lakini pia chuo hiki kimefanya vizuri sana katika upande wa tafiti, research, na ambazo ukiwa na watu wachache unafanya research kidogo, lakini kwa hali ya sasa hivi chuo hiki kina wanataaluma zaidi ya 400 na pia kimekuwa na mashirikiano mbali na nchi mbalimbali, organizations mbalimbali za kiutafiti, na kwa hiyo kimekuwa kinafanya vizuri sana kwenye utafiti.